Ndugu mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu cha Biblia Takatifu kiitwacho Wasifu wa Mungu Wetu. Tunazungumza ya Biblia, kitabu cha Agano la Kale na Agano Jipya, sura kwa sura, aya kwa aya, kitabu kwa kitabu. Mimi ni mchambuzi wako Master Chef Fred Wiso, na kwenye kamera yupo Kasim Musa. Leo tunazungumza kitabu cha Mwanzo sura ya 18. Mwenyezi Mungu anakutana ana kwa ana na Ibrahim kwa mara ya kwanza, na wanapiga menyu pamoja, msosi mzito, lamb, kondoo aliyechomwa vizuri kwa siagi na mikate. Mungu alikuwa anatoka zake anaelekea Sodoma na Gomora. Alikuwa amesikia kilio cha Sodoma na Gomora kwamba kuna mabalaa makubwa kule, mambo mabaya mazito kabisa. Habari zilikuwa zinamfikia. Zinamfikiaje hatujui. Baki maneno hayo alikuwa Mungu anamhadisia Musa, na Musa ndo akaandika, nimekuwa nimesikia kilio cha Sodoma na Gomora, ilikuwa ni balaa, ikabidi niende. Sawa eh? Na Musa ndo akaandika maneno hayo. Akapitia nyumbani kwa Ibrahim, kwa sababu nyumbani kwa Ibrahim na Sodoma sio mbali. Mkumbuke kwamba Ibrahimu alikuwa anakaa na Lutu pale Kanaani. Walipotoka Misri wakaja pale, baadaye wakawa na malisho mengi sana ya wanyama, mifugo mingi, wakagombana gombana, wachungaji wakawa wanagombana. Akamwambia, mwanangu we, tafuta sehemu nyingine na mimi nitafuta sehemu nyingine, tukae mbalimbali, ardhi kubwa hii, tusigombane. Ndipo Lutu akaenda kwenye bonde la Sodoma, karibu na bahari ile inaitwa bahari Nyekundu, Red Sea, bahari Nyekundu kule katika ukingo mwa mto Yordani. Akaenda kule kuna bonde zuri, akakaa mifugo yake. Na Lutu alikuwa ni mtoto wa kakake na Abraham na Ibrahim. Ashaacha kuitwa Ibrahim, Abraham anaitwa Ibrahim. Mungu alimbatiza upya. Basi Mungu akawa anaelekea Sodoma na Gomora aone pakoje hapo. Alipopita pale nyumbani kwa Ibrahim, Ibrahim alikuwa amekaa nje ya hema lake. Wakati hamna nyumba, si magorofa nani, mahema, mabanda, mahema. Ibrahim alikuwa amekaa pale majira ya joto, amepumzika pale. Akaona watu wanakaribia nyumbani kwake pale, akapata ufunuo haraka kwamba yule ni Mungu. Alikuwa Mungu na wasaidizi wake wawili ambao wanaambiwa kama malaika, wasaidizi wake wawili. Ibrahim akatoka mbio kuwapokea, karibuni bwana, karibuni, karibuni sana, karibuni sana. Akamsujudia Mungu, kama Mwenyezi Mungu, Baba, nakuomba angalau usinipite kiwimawima kwenye safari yako, karibu mnawe miguu, muondoe vumbi, niwapikie chakula mle, halafu muendelee na safari yenu. Mwenyezi Mungu akamwambia haina shida. Basi akawapa maji, wakanawa miguu. Wakati ule ilikuwa ni fashion hiyo, hakuna magari, hakuna nini, umesikia? Kwa hiyo Mungu sio alikuwa ametokea wapi? Watu wamevaa viatu vile vya zamani, Unajua Mungu anafanana na mwanamume kama unavyoniona mimi. Sasa hatujui kama alikuwa ni mzungu, rangi ya sura ya kizungu ile ama ya Kiarabu ama ya Kiswahili, hatujui, lakini ni mwanamume. Na vile katika safari zao akawa miguu yao ina vumbi, hata kama alikuwa amevaa viatu lakini ina vumbi. Kama na miguu akawekea maji akanawa miguu, akamwambia shefu wake, shefu, hebu andaa ndama mzuri hapo na mwanakondoo mzuri, chinje kabisa, ni andaa. Akamwambia Sara, andaa mikate chapchapu ya Mungu wale, alikuwa ameita Bwana, alikuwa mrefamu kama Bwana. Basi menyu ikaandaliwa pale, katwa chakula, shefu amechoma choma nyama zake vizuri pale, grill grill pale na vitu vyake anavyojua mwenyewe, kaeka menyu mezani. Amekaa malaika wawili wale wasaidizi wa Mungu, amekaa Ibrahimu, wanapiga menyu. Akaambia Sara yuko wapi mkeo? Akaambia Sara yuko ndani. Sasa pale Mwenyezi Mungu amekutana ana kwa ana na Ibrahim. Halafu anamueleza sasa zile ahadi zake ambazo kwa anampa wakati ule kwenye ndoto na kwenye maono fulani. Sasa anamwambia live, anamkumbusha zile ahadi zake alizomwahidi. Basi majira kama haya mwakani nitakutembelea na mke wako Sara atakuwa na mtoto wa kiume, atazaa mtoto wa kiume, mtamwita Isaac.
Sara akiwa kule ndani ya hema akasikia, akacheka. Mungu anajua kila kitu. Akaambia Sara, mbona umecheka? Huamini? Ah, sijacheka mimi. Akasema umecheka. Lakini Sara akasema, ah, jamani, mimi miaka sijui 90, ni kizee kweli, mimba itaingia? Lakini Mungu akamwambia, I promise you itakuwa ni hivyo. Basi wameanza kula pale, akashukuru. Ibrahimu akawa anawasindikiza njiani. Mungu akasema, sio nimfunulie Ibrahim kile anachotaka kukifanya Sodoma na Gomora ama vipi? Akasema ngoja nimfunulie. Basi Abrahamu akajua kwamba Mungu anakwenda kuangalia Sodoma na Gomora, na akiona haimfai anaiteketeza. Akamwambia Bwana, kama watawekwa watu 50 kule Sodoma na Gomora wema, utaiteketeza Sodoma yote na watu 50 wema? Akamwambia la hasha, sitateketeza. Akamwambia je, wakiwa 45? Akamwambia sitateketeza. Hebu niseme mara tena baba, nikuombe tena mara nyingine. Je, wakiwa 30? Akamwambia sitateketeza. Abrahamu akaenda akaenda mpaka wakabakia watu watano, watu 10. Akasema hata wakiwa 10 sitateketeza. Ina maana Sodoma ilikuwa imechafuka, watu wote ni laana tupu, ufuska uliokithiri, tena ufuska wa kinyume cha maumbile, mpaka ile neno la Sodoma, baadaye ikatengenezwa kamusi, yani kujamiana kinyume na maumbile kwetu ni kusodomize, unamsodomize mtu. Ilikuwa ni uchafu mtupu, uchafu uliokithiri. Basi Ibrahimu akaishiwa nguvu, akamwambia basi Bwana, mimi sina la kufanya. Basi Mungu akaondoka pale, akawaaga, akaondoka zake na watu wake wale. Ibrahimu akarudi nyumbani kwake. Ndugu zangu, katika hadithi hii watu wengi sana wanachanganywa, hawaamini kama kweli Mungu alishuka na kumwona Abrahamu. Maandiko ya ile sura yanamtaja Bwana, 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 Bwana kila mahali. Bwana akatoka akaenda na Abrahamu mpaka Sodoma na Gomora. Baadaye Bwana akaondoka akamwacha Ibrahimu akaondoka zake. Ametajwa Bwana katika kusema Bwana maana ndio Mungu. Kwa hiyo watu wanaona ajabu gani Mungu kumwona Abrahamu? Hebu angalia ahadi ambazo Mungu alimpa Abrahamu. Na Mungu alikuja makusudi pale, pamoja na kwamba alikuwa anakwenda Sodoma na Gomora kuangalia, lakini alipita pale angalau kumpa ile final assurance, mimi ndio Mungu wako, nilikuwa naongea na wewe, sasa nimekuja nimekuthibitishia live, na kwa sababu nimekupenda kupindukia, ndio maana amekaa na yeye, wamekula chakula pamoja. Na alivyokwenda naye Sodoma na Gomora, alivyomfunulia, ina maana kwamba Abrahamu alikuwa anaiombea huruma ya Mungu Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora ni miji miwili tofauti, kama vile Pemba na Unguja, iliungana ile Sodoma na Gomora, lakini alienda kuiombea. Ina maana kwamba kama wale watu wangekuwa ni wema, wakapatikana hata angalau 10 ni wema, Mungu angeisamehe ile Sodoma na Gomora, asingeteketeza, kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni mwanaye, alikuwa anampenda na ndio huyu ndio atakayemtambulisha kwenye dunia ya kizazi kijacho. Lakini Abrahamu hawezi kumtambulisha Mungu na kizazi hichi kichafu kipo, kizazi ambacho hakina faida yoyote, hakiwezi kumheshimisha Mungu mbele ya vizazi vijavyo, ikienda kubaki pale. Kwa Mungu akaamua nini? Aipiga kibiriti yote. Somo lijalo sasa mtaona jinsi Sodoma ilivyoteketezwa na Mwenyezi Mungu. Hapa tunafundishwa nini katika somo kama hili? Hebu oneni uvumilivu wa Mungu nao una mpaka. Kule nyuma Alivumilia sana mpaka uzao wa Nuhu akaona kati ya watu wote wa kizazi kile Nuhu na familia yake tu ndio walikuwa wema, yeye na mke wake na watoto wake. Akaiteketeza dunia nzima yote, akaifutilia mbali. Sisi hapa unakuta mtu kuna tatizo kubwa, watu wanataka kutumia bana, samehe 70 mara 70. Hata Mungu alisema hivyo, 70 mara 70 haimaanishi mara 70 70. Kuna kiwango cha uvumilivu. Ukiona mtu harekebishiki, umejaribu kila mbinu harekebishiki, huyo unaachana naye. Kuna wengine wanakuhitaji wewe, wanathamini uwepo wako, wanathamini mchango wako, wanathamini mawazo yako, wanafaidi uwepo wako. Kama huyu hataki, unaachana naye, unaweka pembeni. Huyu atadili na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na mwambie Mwenyezi Mungu, Baba, mimi hapa sasa nimenyanyua mikono, nimefika mwisho Baba. Kwa sababu familia ya Mungu sio wewe na mkeo tu na watoto wako, hapana, ni nje ya hapo. Wote sisi ni watoto wa Mungu. Unakuta baba una biashara inaajiri wafanyakazi 50, 60, 100, hata 10, hata 5, ambao kila siku hapo kazini wanakutegemea wewe kichwa, ama mko wawili wanawategemea nyie. Serikali inapata kodi, majirani wanapata zile tunaita social responsibilities, mafao ya kuwekwa wako pale kwenye biashara, na wafanyakazi wanafaidi, wana baba na mama, wana watoto wao, wana ndugu zao. Ukuta wafanyakazi 10, kuna watu 70 wana benefit na ile. Iweje atokee mtu mmoja akuvuruge wewe mpaka ushindwe kufanya mambo mengine ya kunufaisha watu wengine? Jaribu A, jaribu B, jaribu C, jaribu D. Ikishindikana mwambie Mungu nimeshindwa, vingine mimi sivijui. Kwa sababu huko mbele Mungu aliapiza akasema kwamba ana hasira, analipizaga hata vizazi vya 5. Unajua watoto wengine wanapata shida za ajabu ajabu hapa, kumbe ni matokeo ya babu wa babu zake nyuma, genetic. Alifanya mambo ya kishenzi huko nyuma, akakaa na kama mtu ameshakufa na huko alipo, labda hatujui huko, tuliambiwa tusiyachunguze mambo ya watu waliokufa tuje tukahuzunika, hatujui, labda roho zao zinasononeka kuona watu wao wanapata mateso kwa ajili ya dhambi zao. Lakini tunaweza kuyaondoa mateso hayo, laana hizo, kwa maombi ya kumlilia Mungu. Kitu ambacho kijui, muombe Mungu, mkabidhi Mungu, mwambie Baba, mimi hapa sasa nimeshindwa Baba, siliwezi hili, na kuomba Baba, naomba huruma yako. Kuna watu familia zina mambo ya kujinyonga, lazima muombee, mkemee. How comes mtu unajiua? Umekosa watu wa kushauri? Kwa lipi ni kubwa sana? Kudaiwa si kawaida tu. Ulikuja uchi, utarudi uchi. Maghorofa utayaacha. Siku unasafirishwa au unaagwa, unakaa makaburi, unaona maghorofa yako unayaona, huna uwezo nao tena, na ukishafukiwa tayari watu wanaanza kuyatumia wanavyotaka wenyewe. Patana na Mungu wako wakati wa uhai wako, kwa sababu mambo ya Mungu ni mazuri, si mabaya. Unapenda kumuua mwenzako, unapenda kuwa mwizi, kwa sababu utaingia dirishani nyumba kama utavunja, utachukua milioni zake moja, ambapo milioni moja ilikuwa mipango ya maisha yake mengi.
Labda kuna mgonjwa alitaka kesho akanunuliwe dawa, alipewa hospital operation and then umesababisha mgonjwa amekufa. Fanya kazi yako, upate hela zako, utumie maisha yako kwa urefu wa uwezo wako. Abrahamu ametuonyesha mfano wa huruma, ameonyesha mfano wa kuwaombea watu wengine, akajua kwamba mimi nitaiongoza dunia hii, lakini je, Baba, hata wakibakia watu 10 kweli utateketeza? Kama watakuwa 10 wazima sitateketeza. Hakuna kwamba jambo haliwezekani, kumbe watu wameshindikana. Kwa hiyo tusibebe mizigo mingine sana, halafu tukaharibu mambo mengine. Wanavyosema kwamba asiyefunzwa na wazazi wake atafunzwa na dunia. Kufunzwa na dunia sio kuteseka. Inaweza kwamba kauli yako au kauli yangu nayotoa kwa mtoto wangu labda hanielewi au lugha yangu labda ngumu, lakini ukiachana naye akakutana na mengine, anaweza akapata mtu mwingine akamuelewa zaidi, akamfahamisha kwa namna nyingine tofauti. Ndio maana kwenye shule walimu wanatofautiana kwa uweledi wa wanafunzi kuelewa. Haina maana kwamba asiyefunzwa na wazazi atafunzwa na dunia kwa mateso, hapana. Anaweza akafunzwa kwa mengine mazuri, baadaye akajirekebisha. Tumeona watu walioshindikana kwa sehemu zingine wakarekebishika, tunaita rehabs, wakawekwa vizuri. Kwa ndugu zangu, tumtumaini Mungu. Naomba neno moja la msingi sana. Mungu anatafutwa, lakini shetani anakutafuta. Ogopa mtu anakutafuta kwa sababu hujui anakuja na silaha gani. Lakini wewe ambaye unamtafuta wewe, umekuwa umeshajipanga tayari kumwendea na kumkabili. Kwa hiyo mtafute Mungu. Ukimtafuta Mungu atakuepusha na shetani anakutafuta, kwa sababu Mungu anamudu shetani kwa namna moja au nyingine kubwa kabisa tu, lakini mpaka uwe pamoja na Mungu. Watoto wa Mungu ni wengi. Asifiwe Mungu milele.
Sikiliza sana sala yangu, umenifanyizia nafasi wakati wa shida, unifadhili na kuisikiliza